Karibu sana msikilizaji wangu. Leo ningependa sana kuongea kuhusu faida za kutoa shukrani. Kuna faida sana za kutoa shukrani kwa mtu anayetoa shukrani na kwa mtu anayeshukuriwa. Tutaangalia maana ya shukrani, faida za kutoa shukrani, vizuizi vya kutoa shukrani na jinsi gani tunaweza tukatoa shukrani. Karibuni sana, tuendelee. So, shukrani ni kitendo cha kuonyesha appreciation, gratitude kwa ajili ya mambo ambayo tumefanyiwa na watu wengine au kufanyiwa na Mungu. Na kutoa shukrani ni jambo la muhimu sana, ni kitendo cha kuonyesha unyenyekevu, courtesy, manners, ustaarabu na pia ni kitendo cha kumtukuza Mungu kwa mambo aliyotutendea. Yeah, unaonyesha kama umepata baraka vyovyote ulivyopata, sio kwa sababu una deserve, sio kwa sababu uko entitled, bali umepata kwa sababu ya wema watu waliokutendea. Kwa hiyo ndio maana ya kutoa shukrani. Tunatoa kwa ajili ya kuonyesha shukrani kwa mtu ambaye ametutendea, sio, it's not about us, it's not, ni about watu wengine ambao wametutendea. Sasa tuangalie faida za kutoa shukrani. Ni kwamba kwanza, mtu anatoa shukrani ni kutokana na mtazamo jinsi aliokuwa nao. Mtazamo ndio utakufanya aidha utoe shukrani au usitoe shukrani. Ukiwa na mtazamo chanya, most likely utatoa shukrani. Ukiwa na mtazamo hasi, utashindwa kutoa shukrani. So positive outlook ndio itakusababisha uweze kutoa shukrani. Shukrani zina faida, tunapata faida kimwili kama tunakuwa ni watu wenye kutoa shukrani. For example, research zinaonyesha kama mtu anayetoa shukrani ana improved sleep, ni kwamba unalala vizuri kwa sababu uko content, umeridhika, uko positive, kwa hiyo hata kulala utalala vizuri. Alafu pia ina improve pain tolerance. Tunafahamu kuna pain ambazo ziko maumivu ya kiroho, ya kimwili, ya kiakili, ya kitu gani, lakini kama ukiwa na mtazamo positive na ukiwa na moyo wa kushukuru, ni kwamba hata ile maumivu huta experience kwa jinsi ya ukali kama ulivyokuwa na experience before. Mentally, kutoa shukrani kuna faida. Wana research zinaonyesha kama kunapunguza stress hormones kwa asilimia 23. Kwa hiyo kama stress hormones zimepungua, ina maana pia magonjwa, kwa sababu kuna connection ya stress na health. Kwa hiyo kama umepunguza kwa asilimia 23, ina maana pia una kinga nzuri mwilini ambazo zitakusababisha kuepusha na magonjwa mengine. Alafu kuwa na shukrani kuna release happiness neurotransmitters, zile chemicals ambazo zinafanya kazi kwenye brain ambazo ni dopamine na serotonin. Somehow ni kama kuna muujiza wa kwenye ubongo unaotokea baada ya kutoa shukrani. Yaani ukiwa positive, kuna ubongo unajirewire, kuna kitu inaitwa neuroplasticity ambapo ni uwezo wa ubongo kuweza kujiform tena na uwezo wa ubongo kuweza kujirecreate. Ubongo wa mtu ambaye yuko sad unaonekana tofauti na ubongo wa mtu ambaye yuko happy na yuko positive unaonekana tofauti. So ukiwa na kutoa shukrani, ukiwa na positive outlook, ubongo wako unajirecreate na unaweza kurelease happiness. Na mtu ambaye yuko happy amerelease happiness kwenye ubongo wake, ina maana kwamba depression pia itaenda chini, anxiety itaenda chini, negative moods pia zinapungua sana kwa mtu ambaye anatoa shukrani, ambaye anaangalia mambo in a positive way. Alafu pia shukrani zina block toxic emotions kama vile wivu, majuto, hasira, visasi, chuki na uchungu, kwa sababu hizo emotions zote zinatokana na kuwa negative. Lakini kama ukiwa positive na una moyo wa shukrani na kuridhika, ina maana vyote vitaondoka. Socially, shukrani zinaimarisha mahusiano. Hamna mtu anayependa kukaa na mtu ambaye yuko negative, asiyekuwa na shukrani. Kila mtu hapendi mtu asiyekuwa na shukrani. Kwa hiyo kama mtu mwenye shukrani, ina maana unaimarisha mahusiano, mahusiano ya kifamilia, ya kijamii, mahusiano kazini pia. Wanasema pia kuna research zinaonyesha kwa watu wenye positive ambao wana shukrani pia wana improve retention, kwamba watu watapenda kubaki na wewe kazini. Alafu pia inajenga mahusiano chanya kazini, watu wenye shukrani, tofauti na mtu ambaye hana shukrani, ambaye analeta negative toxic environment. Kiroho ni kwamba shukrani zina faida kwa sababu tunamtukuza Mungu, na hamna kitu Mungu anachokipenda kama kutukuzwa. Anapenda sana kutukuzwa, na akitukuzwa anapenda tumuexalt na tumuone kama ndio mtu wa juu ambaye ametupa vitu alivyotupa, na blessings zinakuja kwetu. Kwa hiyo pia na sisi tunapata blessing baada ya kumtukuza Mungu. Sasa tuangalie vizuizi vya kutoa shukrani. Kwa nini watu wanashindwa kutoa shukrani? Kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha mtu ashindwe kutoa shukrani. Kwa mfano, mtazamo hasi wa mambo. Kama mtu ana mtazamo hasi wa mambo, most likely atashindwa kutoa shukrani. Maybe mtu ana maumivu makali au ana mapito magumu ambayo mwaka mzima ame go through, atashindwa kutoa shukrani kwa sababu ni ukweli haoni vitu positive ambavyo vimetokea kwenye maisha yake. For example, kama kuna vifo vimetokea, magonjwa, hali mbaya ya kiuchumi, Kumetokea mahusiano mabaya, ni vigumu sana kuanza kutoa shukrani, na hiyo inaeleweka, ni kwamba mtu yuko kwenye pain, ameshindwa kutoa shukrani. Kingine ni malezi, tunasema childhood conditioning. Kutoa shukrani ni tabia ambayo inakuwa imejengwa kuanzia mtu akiwa mtoto mdogo. Kama mzazi umeenforce hiyo tabia kuanzia mtoto mdogo ku express kumshukuru yeye na pia ku express awe ana kumuonyesha kuwa ni lazima kushukuru, mtoto atajengeka, atajifunza tabia ya kushukuru, kushukuru wewe na pia kumshukuru Mungu. Alafu sababu nyingine inayozuia watu wasitoe shukrani ni entitlement attitude. Mtu anaona kama anastahili kupata anavyopata, anaona kama amepewa hivyo na Mungu kwa sababu anastahili, au amesaidiwa na watu kwa sababu yes, yeye anastahili. Hiyo ni shida kubwa ya kuwa entitled, ambayo ndio shida inasumbua watu wengi pia. Huwa watu wenye entitlement wanaweza kuwa either pia ana personality disorder ambayo inaitwa narcissistic personality disorder, ambao watu wa namna hiyo hawawezi kutoa shukrani kwa sababu wanajiona kwanza, wanakuwa na ego, tunaita egocentric. Ego ni kubwa sana, kwa hiyo anaona kama anastahili kupewa anavyopata kwa sababu yeye ni grandiose, ni mtu mkubwa sana. Alafu anakuwa na entitlement na kiburi, kwa hiyo hawezi kutoa shukrani kwa sababu anaona ana deserve kupata anavyotaka na anahitaji even more. Kwa hiyo hata ukimpa bado ataona kama hujampa vya kutosha kwa sababu ana deserve more. Kingine kinachozuia watu kutoa shukrani ni envy au jealous. Mambo ya wivu yanasababisha watu wasitoe shukrani, kwa sababu mtu unatamani vitu vya watu wengine na unashindwa kufocus na blessings zako mwenyewe. Unashindwa, unafocus na kuangalia blessings za yule na yule na yule, unashindwa kuangalia za kwako mwenyewe kiasi kwamba huoni vitu vya kushukuru kwa sababu unaona tu za watu wengine, huoni za kwako. Kingine ni comparison. Kama una tabia ya kujicompare na watu wengine, ni kwamba hutakuwa na furaha, pia hutakuwa na contentment, kwa sababu hapa duniani lazima kuna mtu amekuzidi kitu. Kuna mtu lazima amekuzidi kwa hela, anaweza kuwa amekuzidi kwa uzuri, amekuzidi akili, amekuzidi kwa chochote kile, hata kwa mambo mabaya anaweza kuwa amekuzidi vitu ambavyo pia ni negative. Kwa hiyo kama una tabia ya kujicompare, utashindwa kuona mema ambayo Mungu anakufanyia, na utaona kama siku zote unapungukiwa kwa sababu hujafikisha viwango vya wale ambao unajicompare nao, na utashindwa kutoa shukrani. Sasa tuangalie ni kwa jinsi gani watu wenye shukrani wanafaidika. Ni kwamba wanafaidika kwa sababu wengi wana reduce depression and anxiety symptoms, wanakuwa content, maisha yao wako satisfied, alafu pia inaimarisha relations, wanakuwa na strong relations both in the family na kwenye jamii, kwa sababu watu naturally wanapenda watu wenye shukrani ambao wana good courtesy. Ni jinsi gani sasa tu practice gratitude au shukrani? Ni kwamba kwanza chukua nafasi ya kuangalia kwenye maisha yako, chunguza. Inawezekana kweli una go through difficult time, lakini angalia, lazima kuna points ambazo zimetokea ambazo unaona kama hapa ni ukweli, ni kitu cha kuwa grateful for. Inawezekana kweli umepata mapito makubwa, lakini kuna vitu ambavyo utaviona pia kuna ni vitu vizuri ambavyo vimetokea kwenye maisha yako. Alafu note, yani take note ya mambo makubwa ambayo umetendewa either na watu au na Mungu, then ukimshukuru, unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo. Unaweza ukasema, kwa sababu shukrani tunaweza tukaexpress kwa kusema kwa watu, oh, thank you. Unaweza uka write a note. Unaweza uka give thanks to God pia kwa kumshukuru, kwa kuimba, kwa kutoa sadaka na hata kwa kumwishia maisha ambayo yanampendeza, ndio jinsi ya kumuona Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu na kushukuru each other, ambapo tutajenga mahusiano na pia na sisi wenyewe pia tunafaidika, sio tu anayeshukuriwa ndo anafaidika. Sisi tunapata in fact faida zaidi, kwa sababu ni immunity pia kwenye miili yetu na inaimarisha maisha yetu, na pia tunakuwa na relationship nzuri.